Nimeona leo nikupe kaushauri kidogo. Unapokuwa kwenye magrupu haya ya WhatsApp alafu ikafika wakati ukaamua kutoka, yani umeshakusudia kutoka, jambo la msingi la kufanya ambalo la muhimu sana ni kuwaaga wale wa kwenye group kwamba jamani, mimi naondoka humu ndani, nimebarikiwa sana kuwa nanyi muda wote, lakini kwa sababu ya majukumu ninaondoka, na endapo nitapata muda tena nitarejea. Lakini hii una left tu, ghafla umeshachomoka tayari. Yaani hiyo inaonyesha kwamba wewe sio muungwana. Sasa hii dunia ni ya waungwana. Waage wenzako walikwisha kuzoea humo ndani, alafu basi usiondoke tu, waage. Alafu tabia ya kukaa kwenye grupu unakaa tu kimya kimya, yaani uchangii chochote. Wakikuangalia wanakuona unasoma, lakini kuchangia uchangii. Hiyo na yenyewe haifai. Wakati fulani fulani inabidi unapeleka ka message hata kama vile unatia dole au unatia tiki, wanajua tuko pamoja na huyu mwenzetu. Sasa wewe umekaa humo kimya tu, inakuwa haifai. Unajua group zile ni community. Sasa uhusike na watu wengine, husika na watu. Usio mtu tu wa kuangalia mambo yako peke yako. Angalia na mambo ya watu wengine. Nimeona nikusalimie na ujumbe yako, maana kana ustaarabu ndani yake. Usiondoke ondoke tu kwenye magrupu bila kuaga. Aga kwanza alafu ndio unaondoka. Huo ndio ungwana. Bye bye.